Habari za saa hii marafiki zangu wote. Jana niliachia document inayofundisha namna ya kuzungumza mbele za watu. Nilikuwa napenda nigusie point moja ya muhimu sana kwa wale ambao hawajapitia ili waweze kupitia. Na point yenyewe inasema kwamba unapozungumza mbele za watu, kanuni ya kwanza kabisa ya msingi ni ule utangulizi unaofanya. Utangulizi ni kitu muhimu sana sana katika speech yako, katika mahubiri yako, katika mazungumzo yote ambayo unafanya mtu kwa mtu na kwingineko. Unaweza ukawaleta watu karibu ama ukawapoteza kwa utangulizi. Sasa kuna vitu vitatu vya muhimu vya kuzingatia katika utangulizi ili uweze kuvuta watu na uweze speech yako, mahubiri yako, darasa lako iweze kueleweka na uweze kuwa mtu wa kukubalika. Watu wanasema great public speakers. Jambo la kwanza, angalia sana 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 unavyojitambulisha wewe binafsi, self introduction. Hakikisha ile self introduction yako inakuwa humble, humble introduction. Kwa maana gani? Kwa maana usitumie muda kujitambulisha, kujiboost ama kujipa masifa mengi mengi kabla ya speech yako ama mahubiri yako kama uko kanisani na kwingineko. Hebu kuwa humble, jitambulishe tu, simple introduction ya wewe mwenyewe. Unakuta kwa mfano mtu anakwenda kuhubiri kanisani, anaanza kutoa introduction za oh, mimi bwana nina degree 3 na degree 4 na masters na PhD, si mimi ni doctor katika fani fulani. Mahubiri tu simple kanisani, unakwenda kutoa introduction nzito nzito za kujibosti bosti na vitu kama hivyo. Oh, nilisoma katika chuo kikuu cha Mzumbe, nikatoka hapo nikasoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaenda Cape Town nikachukua PhD, nikaenda Marekani nikachukua theology, nikatoka hapo nikachukua masters ya ministry na mambo kibao ambayo hayana maana kwenye utangulizi. Una put off watu wengi, unawatoa watu wengi ambao ungewapata. Kwa anza na humble introduction, simple and humble introduction ambayo itawasogeza watu karibu na wewe, na hizi boosting introduction zingine zinawaweka wengine mbali na wanajiona hawafai na hawalingani na wewe, wanaanza kuogopa kukusikiliza. Lakini la pili, usivutwe sana na watu unaokutana nao pale kwa issue moja ya familia na marafiki. Mtu mwingine anapoanza introduction anakutana na watu pale kwenye audience yake, anakutana na marafiki wake wa zamani, anakutana na familia yake, anakutana na kuna watu 10, 15 ambao wanawafahamu. Badala ya kutoa introduction ya somo ama introduction yake, anaanza kusema nafurahi kumuona ndugu fulani, nafurahi kumuona rafiki yangu fulani tulikuwa naye Mwanza katika chuo kikuu cha Nyegezi. Nakumbuka tulikuwa naye mtu fulani, nafurahi kumuona, nilikuwa naye katika chuo kikuu cha Dar es Salaam tukichukua PhD, sijui nini na nini. Yani nafurahi kuona watoto wangu wengi wamekuja hapa, nafurahi kuona sijui. Unakuta unatumia kuwatambulisha wa familia zako na marafiki zako wa zamani kwenye audience kwa kutumia dakika 10 nzima. Kwa kweli inaboa, na wengi ambao hujawataja majina wako pale, watu wa maana tu, anza kuona hii sio sehemu sahihi, this is not the right place to be. Wanaanza kujitoa na kuwa mbali na wewe. Jambo lingine la tatu katika introduction ni ogopa na kataa kutumia neno samahani sikupangwa. Samahani sikupangwa. Unakuta ni kweli mara nyingi inatokea umeshtukiziwa tu kwamba bwana kesho utafundisha ama kesho utahubiri. Hasa hii inatokea sana, nimeiona kwenye makanisa. Unakuta mchungaji kapata dharura, labda amezuiliwa njiani na gari jam, ama ameumwa tu ghafla, Jumamosi, Jumapili alikuwa anatakiwa yeye ahubiri, ameshindwa, anakuambia usiku, bwana naomba kesho usimamie ibada, utatoa neno. Sasa wewe unajiandaa, unafika pale mbele, unajua ndugu zangu, leo utakwenda kushika maneno ya Mungu, lakini mimi sikupangwa.
Sikupangwa kuwepo kusimama leo, lakini imetokea tu jana tu usiku au leo asubuhi nimeambiwa nitasimama. Hilo neno baya sana katika kutoa speech ama kutoa mahubiri ama kufundisha na kusimama mbele za watu kwenye kuzungumza ni jambo baya. Kwanza kumbuka kwamba unaowaambia ukupangwa hawajui kama wewe ukupangwa. Wao wanajua wamekuja kanisani, wamekuja shuleni, wamekuja kwenye lecture room kusikiliza. Hawajui kwamba wewe uliyekuwa hapa ukupangwa ama namna gani. Wao wanajua wanayekuona ndio mtu sahihi. Kwa hiyo anza moja kwa moja na speech yako, mahubiri yako. Wataalamu wanatuambia kwamba unaposema sio mimi, samahani, sio mimi, sikupangwa, unawatoa 80% ya audience wako. Kwa kama kuna watu 100, unakuta watu 80 hawatakusikiliza tena, kwa sababu watu katika hali ya kawaida hawapendi kumsikiliza mtu ambaye hajajiandaa. Kwa hiyo wanahisi ama wanajua kabisa kwamba uliambiwa usiku, uliambiwa asubuhi, hujajiandaa. Hilo la kwanza. Lakini pia kumbuka, unaposema samahani sikupangwa, watu wanakuja kukutana na Mungu, wanakuja kuonana na Mungu kanisani, kukutana na Mungu kupitia neno. Sasa wanapokutana na kauli kwamba samahani sikupangwa, kwa kweli una offend, unawakosea sana. Wewe ni kiongozi, jicompose. Kama umeambiwa asubuhi, umeambiwa jana usiku, jicompose. Achana na maneno ya excuses za sikupangwa na nini. Shusha vitu, shusha nondo, shusha neno la Mungu, ama shusha speech, shusha lecture nzuri. Mungu atakupa namna ya kujiandaa, kwa sababu tumeambiwa tuwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Mimi ni hayo machache tu, lakini hebu visit katika page ya James Digital Library, utajipatia somo hili. Kuna kanuni 15 za jinsi ya kuzungumza mbele za watu. Itakusaidia ukiwa ni mchungaji, mhubiri, mwanasiasa. Watu wengi tunapenda kuzungumza vizuri, lakini hatujui namna ya kuzungumza mbele za watu vizuri. Na kuzungumza ni sanaa, na sanaa inajifunza. Tunajifunza kuongea, tunafundishwa, tunajifunza, na ili uweze kuwa na effective talk, effective speech, ni lazima ujifunze kila siku. Wapo watu ambao wamezaliwa kuwa good speakers, lakini wapo ambao watu tunajifunza kuongea na tunaweza, na maongezi yetu, mazungumzo yetu, speech zetu, mahubiri yetu yanakuwa na mguso kwa sababu tulijifunza. Usiache kuvisit page na kusoma. Asante.